Mimi kwanza naomba kumpongeza dada mdogo hapa Hilda kwa kazi nzuri anayofanya, kwa sababu amewaunganisha wanawake bila ya kujali dini. Nimewaona kina mama wa Kiislamu pia. Hili mimi nampongeza sana, kwa sababu kama ni biashara ni kwa wote. Utakumbuka mimi wakati nilipokuwa nazungumza nikasema hivi, tuzingatie kauli ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Hili linawahusu wafanyabiashara na wote, kwa sababu biashara wakati sisi tulipokuwa wadogo na biashara ya sasa ni tofauti. Naona sasa hivi biashara sio lele mama, biashara ni ushindani. Nakumbuka mimi nilivyokuwa naibu waziri wa viwanda na biashara, mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa mabanda ya wanawake pale Sabasaba, mimi na maafisa wangu mwaka 96, maana niliteuliwa 95. Tukakaa na kina mama wa Wizara ya Viwanda na Biashara, tukasema tatizo kubwa ni nini kwa kina mama? Kaonekana wana vifaa vizuri lakini hawana soko, alafu hawana zile skills za kibiashara. Anakuletea kitu kidogo, anasema hii shilingi 100,000. Wewe umefanyaje mpaka imefika 100,000? Namshukuru mimi Mama Anna Mkapa, maana alikuwa first lady wakati huo. Tukaunganika na wizara yetu, tukaanza kuwaelimisha hawa wanawake ili waweze kushirikiana sio tu pale ndani ya nchi lakini nje ya nchi. Waswahili wanasema hivi, msione vinaelea, vimeundwa. Tumeunda sisi watu wa zamani. Mimi namshukuru kwa sababu sasa hivi ni tunasema ni tunazungumzia kidijitali. Kwa hiyo mimi natoa wito, kama ulimsikia vizuri Hilda kasema akina mama wengi hawapendi kujiingiza katika masuala ya tehama. Naona na hili pia kilio cha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka huu April alipokuwa anazungumza masuala ya tehama, akaiona pengo kubwa kati ya wanawake na wavulana, wanaume. Lakini pia mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Simbachawene, ametoa waraka kwamba hata taasisi za dini tujifunze hayo masuala, na nashukuru tayari sisi tumeanzisha online academy na wanawake wengi wamejitokeza. Maana siku hizi biashara huwezi kusema upeleke nini kidijitali, na katika siku hizi uoga huu wa nini wa corona, ni vizuri tukafanya biashara kwa kupitia kama alivyozungumza, na sio za ndani tu, pia za nje. Kwa kina mama nawaambia hivi, wasilale, wathubutu, wathubutu, kwa sababu serikali yetu ni sikivu na hakuna hata sheria moja ambayo inatubagua. Sisi wote ni Watanzania, awe mwanamke awe mwanaume, tujitokeze, sio tu katika masuala ya biashara, katika masuala yote ambayo ni halali. Maana na dini pia zipo, kuna dini ya Kikristo, kuna dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kuna biashara halali, tujitokeze. Lakini pia nawaomba kaka zetu wanaume wasiwe na wivu, wawaruhusu akina mama waende, kwa sababu anapokwenda katika biashara kujifunza, anapoleta hela nyumbani inawasaidia wote, yeye pamoja na watoto na familia. Kwanza familia. Familia sio kwa mama tu, ni kwa wote. Kwa hiyo nawaruhusu kwa unyenyekevu wawaruhusu akina mama, wasichana wajitokeze, mradi tu wanafuata maadili ya dini husika. Asante.